Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Leo Young Africans kwenye uwanja wa KMC Complex ikaondoka na ushindi mnono kwenye kombe la CRDB Federation Cup baada ya kumfunga Polisi Tanzania goli 7-1. Niko na Mzee Utopolo. Mzee Utopolo, mambo yako vipi?
Mambo yako moto kweli kweli, ukisikia fire ni fire kweli kweli kaka. Katika maisha yako usiombe kukutana na Yanga ambaye hajarogwa kaka. Yaani katika maisha yako kukutana na Yanga ambaye hajarogwa, lazima uionje joto ya jiwe. Na ndio maana mimi nilimwambia jana msemaji wa polisi aka Sungusungu aka polisi ya kijiji. Nilimwambia maneno unayosema kesho kuna surprise, labda surprise rudi kwako. Na ndio maana hata sasa hivi mpaka sasa hivi polisi ya kijiji hao wanakuambia Yanga sisi sije kaisemea vibaya kaka. Moto ambao nimemwashia huyu sungusungu kutoka kule Shilombo kule, yeye mwenyewe ataenda kusimulia kule. Ile sema naenda kusimulia kule kwa sababu wamepata kale kagoli kimoja, lakini kagoli kimoja ni naweza nikasema kawazawadia nani Kishomari Kibana, kwamba hata wenyewe watakapokwenda kule wanasema bwana, mnamo tarehe 8 ingawa Yanga alitukunguta chuma 7, yani Jumatatu mpaka Jumapili, kwamba tulipata hata kagoli ingawa lilijifunga Shomari Kibana, lakini kwa moto ambao nimeuonyesha mpaka na ndio maana mpaka sasa hivi mimi najiuliza inakuwaje nilikosa toto la Mudi ambaye ni bovu, alafu mwisho wa siku nakwenda kumfunga Singida alokuwa bora na mfunga Polisi aka Sungusungu alokuwa bora.
Flank ya Sinki.
Yani katika masuala ya mpira miguu yala mambo ya kikatili kweli kweli. Leo unamkosa mtu alokuwa mbovu na kwenda kumuamba mtu alokuwa mzima. Ila sisi kama mashabiki na wa Yanga kwamba tunachokijua sisi, ole wako kutane na Yanga ambaye haijarogwa. Hii ndio Yanga ambaye haijarogwa sasa hivi.
Hiki kipigo kizito kwa Polisi Tanzania kinaashiria nini kwa michezo ya Young Africans iliyoko mbeleni?
Kwanza mpaka sasa hivi sema hivi kwamba mpaka sasa hivi naona kwenye michuano ya FA kwamba bingwa na pamoja na wasindikizaji washajitenga, kwamba bingwa wa nchi anashinda goli nyingi nyingi, alafu wao wasindikizaji anashinda vigoli viwili viwili, kama unavyomwona jana mtoto wa Mudi kule ulimi ndala kule na wale nani B19 sijui wale wamejipa jina kubwa eti B19, nitakao wajipe jina B2 tu. Kwa hiyo maji na mafuta washajitenga kwamba bingwa wa nchi anashinda goli nyingi, wasindikizaji anashinda goli mbili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwamba naonyesha kabisa kwamba ligi kuu Tanzania bara ya kwangu, FA kwamba ya kwangu. Mpaka sasa hivi unaona Okero kawaka mpaka kalipuka, unamuona Dube nani yule nani huyu Depu mpaka sasa hivi ana chuma zake tatu kwenye FA, akaondoka na mpira wa Golden Leaf, kaondoka na mpira wa TFF. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hizi ni salamu kuelekea mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Kwanza kwa kipigo hiki cha Jumatatu, wakati najiwinda ile michezo miwili ile. Unajua kwenye kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kuna michezo hii miwili. Tuna mchezo dhidi ya wale Tanzania Prisons siku ya Jumatano, Jumapili na wafunga madishi. Kwa hiyo kwa goli hizi na kwenda kutembea nazo mnamo kutoka Jumatatu mpaka Jumapili kule. Kwa hiyo hizi ni salamu kuelekea mechi na wale nyapale wale nani wale Tanzania Prisons, pamoja na salamu nyingine itamfikia mfunga madishi Azam FC mnamo tarehe 15. Kwa hiyo ukisikia pira uinome pira uyangasule pira baba mkanye mwanao tunalitaka kombe. Hii hapa kaka. Kwamba usiombe ukutane na Yanga ambaye haijalogwa. Watoto wa Mudi na pigo vya chupili chupili kule. Kwamba wasindikizaji wale pale wana goli mbili, huku sisi bingwa wa nchi anashinda goli nyingi nyingi, yani chuma 7, yani Jumatatu mpaka Jumapili kaka hilo.
Depu anaendelea kuongeza rekodi yake kwenye ligi kuu ya NBC na michuano yote ambayo iko mbele yake kama CRDB Federation Cup.
Kwanza nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, Depu kwanza kusikia kwamba nifunika bovu ni mwamba kweli kweli, ni kidume cha Wandima. Kwanza mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu na chuma zake 5 zilizosimama namna hii. Alafu kija kwenye federation huko wanakuambia CRDB Bank Federation ana chuma zake 3, yani mechi moja chuma 3, kaingia mara 3 kambani, kwamba amemsalimia golikipa. Hata hao polisi nini sijui wanaitwa sungusungu kutoka Ushirombo huko. Mimi nashangaa wamemchenjia gia yule golikipa wao wa kwanza yule alipokula chuma 4 zilizosimama pale, wakaona hili shati walomleta kumbe naye mwenyewe taulo naye kala chuma tatu tatu mzuka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukizungumzia habari ya Depu ni Depu kweli kweli, ni mwamba kweli kweli, kidume Wandima. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, yule ndo Depu ambaye katoka dirisha dogo. Kwao kule kuna wachezaji lao limetoka dirisha dogo kule chupili chupili. Jana nashangaa wale walivyokuwa B13 wabovu wanafungwa mpaka na yule nani Odemba, wanafungwa mpaka na Chama. Hebu angalau kwanza mpaka sasa hivi unajua kuna mchezaji na mchakalikaji. Huku kwetu kuna wachezaji, kule kuna wachakalikaji. Hivi unanielewa Kiswahili ninachozungumza hapo?
Kuelewa.
Yaani kule kwao kule kuna wachakalikaji, kwetu kuna wachezaji. Ni vitu vili tofauti kati ya mchezaji na mchakalikaji. Yaani kule kuna wachakalikaji, huku kuna wachezaji. Hivi unanielewa kwanza? Ukitaka kujua kwamba huku kuna wachezaji, kwa kuna wachakalikaji, angalia kwenye mechi ya jana B13. Wewe unaambia yaani wanashambuliwa B13 chuma nani, kona zilikuwa 20 na lakini goli 2.
19.
Ah jamani. Yaani kona 19 anagawana wachezaji waliokuwepo ndani mpaka uwanja mpaka na viongozi wao. Yaani kona ni nyingi kuliko wachezaji waliokuwepo ndani. Lakini ukiangalia kona hakuna kona iliyozaa goli. Kwa hiyo kule kuna wachakalikaji, huku kuna wachezaji. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mimi kwenye federation huku, mimi niwaambie bodi ya ligi, ingawa amepuyanga puyanga kwenye nani, kwenye mambo ya nani kule. Wewe Wanasema juzi imetoka hukumu kule. Lakini nawaomba sasa kwenye nane bora, naomba nikutane na mtoto wa Mudi. Sana piga kelele tulivyomsamea Zanzibar kule, tulivyomdufua mara 6.5. Mimi naomba tukutane kwenye nane bora kwa sababu huko kwenye 16 bora nishalikosa tayari. Wanakwenda kukutana na wale wagoga wa mama zabibu nani Dodoma Jiji kule.
Jiji.
Waloshona kijola. Sasa 16 bora ndakutana na Dodoma Jiji. Ila kwenye nane bora jamani, naomba sinikimbizie mai wangu mimi. Naomba nipange na mtoto wa Mudi alafu achague mwenyewe uwanja. Kama Gombani, iwe mbinguni, iwe chini, tujifutie kama kumbikumbi, namtaka popote alipo. Sana tema mate mjini. Anasema amenipigia mpira mkubwa kule kwenye ligi kuu Tanzania bara wakati mimi nimemsamehe. Sasa nikiwa kama rais wa heka wote Tanzania, niombe bodi ya ligi na iomba kwenye nane bora, namtaka mtoto wa Mudi. Alafu michuano ilivyokuwa mizuri, hamna point moja ujue. Hii mmoja lazima angatuke. Mimi namtaka kweli kweli mtoto wa Mudi. Yaani namtaka usiku na mchana, namuhitaji kama mtoto anavyotamani ubwabwa. Kwa pira hili la ubwabwa kwa la Uyangasole, mtoto wa Mudi namuhitaji mimi. Yaani unajua anavyomtamani mtoto wa Mudi. Sasa na mtoto anavyotamani ubwabwa afu namnyima. Unakuwa unamkosesha vitu fulani fulani hivi mwilini kaka.
Umetoa kauli ya kusema kwamba bodi ya ligi kuna mambo imeyakosea hasa kwenye zile hukumu. Walipokosea ni wapi hasa?
Wamepuyanga tena, sio wamekosea, wamepuyanga kwa sababu ukiangalia hukumu zilizotoka zimenyonga watu ambazo naanza kunyonga. Wamemnyonga nani ujue? Kwanza wamemnyonga huyo alomfungia Laismeni. Laismeni alikuwa fair play, amechezesha sheria 17 za mpira miguu, amefuata zile protocol ambazo zinatakiwa. Kweli amemuona yule mwalimu mwanafunzi kwamba aliotea kweli, na ndio maana kanyonyesha kibendera, kwa sababu usiangalie wakati anafunga, angalia kabla mpira hujapigwa kibendera kilikuwa juu muda gani. Kwa hiyo pale kwenda kumfungia wamemnyonga, na namuomba yule mshika kibendera aenda kakate rufaa, mimi nitakuwa shahidi yake. Alafu sehemu nyingine ambao wamekwenda kupuyanga tena kule kwa nani kule kwa yule nani Dube kule. Sasa yule mwamuzi kwanza naweza nikasema yuko sahihi kwa sababu kula kifungo nywi, kwa sababu unakwenda kukua Kapombe namba 2 mshika kibendera. Why? Kwa sababu ukiangalia lile shambulizi la Prince Dube alichomoka kama ule mpira umepigwa, Prince Dube akachomoka kama kipanga. Referee kwa sababu na matakwa yake aliona Dube nikimwacha na watoto wa Mudi anaenda kukandwa mara 7 mfululizo. Akaona ngoja niwe Kapombe mwenye kifilimbi. Pieng offside. Kwa hiyo ile nao wamepuyanga vile. Ilitakiwa pale moja kwa moja kwamba asema Dube nenda kanyoshe. Lakini mimi nasema okay, hukumu ile ishatoka, ila kinachokishangaza cha ajabu watoto wa Mudi walivyogeuzwa kama watoto wadogo. Angalia, wamepewa goli point hajapewa. Hivi umeisikia hiyo kwanza? Yaani wamepewa goli moja ila point ukienda kuangalia pale hamna point hata tatu walizopewa.
Utopolo.
Mimi nimekwambia Yaani goli amepewa, lakini ukienda kwenye ubao pale ngoma linasoma buyu buyu aka, lakini point bado hawajapewa.
Goli wamepewa.
Yaani wamepewa goli lakini point hajapewa. Ukienda kwenye ubao buyu buyu, watoto wa Mudi wapo kama kifaranga cha kuku. Yaani pale ukisikia danganya toto ndio ile pale. Lakini bodi ya ligi naomba izingatie haya. Sheria iliyotungwa mwaka 1958 inasema kibara 38 kifungu inasema unapotoa hukumu, toa hukumu ambayo imefundishwa kwa watu wengine. Sasa wewe kama Selemani mwanafunzi aloleta gumzo mpaka wale wamemwagiwa mboga waamuze. Nani? Mwanafunzi. Sasa angalia walivyopianga sehemu nyingine. Angalia ile hukumu iliyotoka Selemani mwanafunzi. Hukumu ilitakiwa itoke muda mrefu. Sasa 72 inakaa ndani ya siku 3. Angalia kutoka mechi ya Dodoma Jiji imekuja kutoka hukumu juzi. Wamekazwa karibu wiki mbili, lakini naweza kusema walikuwa wanasubiri mchezo wa dabi, sio dabi, wale watoto wa Mudi aka vibonde wetu uishe. Sasa huko kuishe ndio wameleta balaa. Kwani unafikia maneno yote ambao waamuzi wamekula lungu kule, alosababisha nani? Selemani mwanafunzi, Selemani mwalimu, alosababisha yule. Kwa hiyo kuna vitu fulani fulani hivi wewe unampa adhabu mechi 3. Wakumbuke Baka walimpa nani, walimpa adhabu ya mechi 5 mpaka Baka mimi msahau. Sasa inakuwaje Baka afungue mechi 5 alafu huyu afungue mechi vitatu? Pala amepuyanga. Bodi ya ligi wajifunze, wafuate kanuni za protocol ambazo zinasema kama msemano unakata ukate mbele na nyuma. Kwa pale bodi ya ligi wajifunze, wamepuyanga. Kwa hiyo bodi ya ligi wajifunze siku nyingine, sio karudia tena makosa. Pale tunasema imepita imepita, lakini nalotamani sasa hasa kwenye fai toto la Mudi, ila kwenye matokeo yale wamepuyanga, wameboronga. Tunaposema toto la Mudi analibeba, analibeba kweli kweli. Sisi tunaelewana sasa. Haya toto la Mudi anadai kigoli cha offside. Na sisi tunadai goli la Dube, maana ile wangemwacha alikuwa anaenda kwa kanda. Wao kigoli kidai kigoli cha offside, sisi tunadai goli la Dube, maana vinginevyo bila goli nani yule refa kupuliza kile kifilimbi na yeye kwa Kapombe namba 2 mwenye kifilimbi. Dube alikuwa anaenda kwa kanda kule. Kwa hiyo sasa tunaona jinsi gani kwamba watoto wa Mudi akilalamika wanataka goli la offside na tunataka goli la Dube. Hivi unanielewa kwanza?
Shukrani sana.
Hilo ndio pira unaomepira Yanga zile, waambie polisi ya kijiji, waambie wameionja joto ya jiwe. Hiyo ndio Yanga ambaye haijarogwa.